Asante sana wapenzi watazamaji wa kituo cha Kenyan Media kwa support ambayo mnazidi kunipea. Mimi kama Mr. Eagle Ezra, karibu ni kupashe yale ambayo yanaendelea katika taifa letu la Kenya. Imeweza kugundulika kwamba pesa nyingi ambazo zinakusanywa na wananchi hata kukopwa kama madeni zinaelekea kulipa mishahara ya viongozi wakuu serikalini kama vile rais, mawaziri, ma MCAs pamoja na wabunge. Unapata kwamba Wakenya tunajisatiti kukusanya ushuru, pesa zile zinaenda kulipa mishahara badala ya kuweza kufanya maendeleo murwa kama vile kuunda barabara, madawa yapatikane kwenye mahospitali, vijana wapate kazi pamoja na mambo mengine. So kutokana na hilo kwamba pesa nyingi ambazo zinakusanywa zinatumika vibaya kulipa mishahara, sasa aliyekuwa afisa wa polisi Samidoh ameweza kusema kwamba akifika kwenye bunge la kitaifa ataonyesha serikali cha mtemakuni. Samidoh aliyekuwa afisa wa polisi anasema kwamba hakuna jinsi ambavyo Kenya tunaweza tukakusanya pesa nyingi za ushuru alafu tunalipa viongozi pesa zile na zinaishia pale na hakuna ambazo zinasalia ziweze kufanya maendeleo, ziweze kusaidia Wakenya. Kuna wale ambao wataniuliza kwani Samidoh alitoka lini kuwa afisa wa polisi? Samidoh kile kipindi ambacho aliweza kulazimishwa tu kwamba aweze kuimba two term, na yeye roho yake ilikuwa upande wa Gachagua, aliamua kuresign. Aliandika barua ya kuacha kazi, akasema kwamba hapana, hiyo miaka yenye nimefanya kama afisa wa polisi imetosha. Sasa kitu kilioko, wache niendelee na mziki. Hii ni baada ya kutishiwa kwamba useme two term ama tukufute kazi. Yeye akasema kwamba kabla mjaweza kunifuta mimi, roho yangu ipo upande wa Gachagua. Mimi mtu ambaye napenda ni Gachagua na wala sio Kindiki. Sio eti kwamba mnaniita muende kunilazimisha niseme Ruto two term, hapana. Mimi niko upande wa opposition, upande wa Gachagua ambao unasema Ruto must go. So Samidoh akaja akachapisha hivi jinsi ambavyo unaona hapo katika chapisho ambalo limeweza kupata likes 68,000, 7,000 comments, 192 shares. Akasema hivi, kama polisi na walimu husurvive na salary ya 30,000, I'm positive hii Kenya tunaweza pata MCAs wa kupokea mishahara 30,000 kwa mwezi pamoja na wabunge ambao watakuwa wanapokea shilingi 35,000 kwa mwezi pamoja na rais aweze kulipwa chini ya shilingi 100,000. Wacha niingie hiyo bunge. Along lilo. Hey, unajua mimi sijazoea sheng sana, kumbe ameandika along lilo. So akasema hivi, polisi huwa wanalipwa shilingi 30,000 kama salary, alafu na walimu na wao wa kufunza watoto shuleni wanalipwa shilingi 30,000. Akasema kwamba yuko na imani kwamba tunaweza tukapata wawakilishi wadi ambao wanalipwa 30,000 kuliko kulipwa 150,000, because as we speak MCAs ama MCA analipa 150,000 per month. So huyu Samidoh ex police anasema kwamba MCA anapaswa kulipwa 30,000 kwa mwezi. Alafu akasema kwamba Wabunge wanalipwa mishahara mingi, kama vile sasa hivi mbunge anapokea 734,000 per month, 700,000 kwa mwezi. So Samidoh yeye akasema hivi, hizo pesa ni nyingi hao wabunge wanapewa na hakuna kitu ambacho wanatufanyia pale bungeni. Yeye amepropose kwamba akiingia bungeni kama mbunge ataleta mswada wa kujadili kupunguza mishahara ya wafanyakazi wa serikali kama vile MCAs pamoja na wabunge pamoja na rais. Akamalizia kusema kwamba hakuna haja tuweza kumlipa rais shilingi milioni 1.4 kila mwezi. Rais anaweza kalipwa shilingi 100,000 au chini ya 100,000 kila mwezi ili pesa zingine ziende kwa maendeleo. Watu ambao hakuzungumzia ni mawaziri. Mawaziri sasa hivi wanapokea 920,000 per month. Wanaweza wakapunguziwa na wao. So hii ni hoja yake Samidoh. Ninakuomba tutaendelea mpenzi mtazamaji, tuweze kuangazia Wakenya wao wameweza kusema vipi kuhusiana na hii hoja yake Samidoh ambaye ameweza kuitoa. Asante sana kwa support ambayo mnazidi kunipea. Asante sana kwa wale ambao wameweza kuitikia wito ambao niliweza kuomba. Sijalazimisha mtu, niliweza kuomba kwamba ingekuwa ni vizuri muweze kuninunulia Yolo Box. Yolo Box ni kakifaa kadogo hivi ambako kanakuwezesha unaunganisha na kamera alafu una live stream events. Hata mimi naweza nikakuja live niweke hapa ile siku ambayo nitapona mgongo vizuri nikae niweke hapa tuanze kuzungumza, hata sometimes nikuje live. Na nielewa, Mkenya mmoja kutoka Marekani alitununulia kamera ya 160,000 90D Canon. So nikaona aibu kuweza kumuomba tena Yolo Box. Nimeweza kuwalilia wale ambao wako na moyo wa kusaidia, unaweza mkachanga 50 au 100. Usije ukajiumiza, 50 au 100. Kama vile sasa hivi, asante sana Magdalene Wambui pamoja na Ruth Nyakio Kimani kutoka upande wa Marekani kwa mchanga ambao umeweza kuutoa. Na sasa hivi pesa ambazo tuko nazo kwa simu, mpenzi mtazamaji, mimi siwezi nikadanganya, ni shilingi 12,500. Hiyo Yolo Box ndogo kabisa inauzwa 125,000, the cheapest one 125,000. Anyway, nina imani kwamba kuna siku ambayo tutafika hapo. Karibu tusonge mbele, mpenzi mtazamaji. Kulingana na Samidoh, yeye anaeleza kwamba pesa nyingi zinatumika kuweza kuwalipa MCAs, wabunge pamoja na rais mishahara, badala ya zile pesa ziende mashinani. Kuna zile barabara ambazo hazipitiki, haswa kipindi hichi ambacho tunaenda kuingia, kama vile mwezi wa 10, mwezi wa 11, mwezi wa 12, tutakuwa tunashuhudia mvua kali katika taifa letu la Kenya na barabara hazitakuwa zinapitika. So Samidoh akasema kwamba pesa hizo zinapaswa kuenda kuunda mabarabara pale mashinani ili wananchi ambao wanalima mimea yao waweze kuifikisha au mimea waweze kuifikisha sokoni kwa haraka. Wale ambao wameweza kuvuna maybe mahindi, wameweza kuvuna vitunguu, wameweza kuvuna nyanya, wafikishe nyanya zile, vitunguu vile, mahindi yale kwa soko bila kupata tashwishi lolote. Samidoh vile vile akasema hivi, hizi pesa zinaweza zikasaidia tuweze kupata elimu ya bure. Hakuna haja wazazi waweze kugharamika. Kama sasa hivi kipindi ambapo watoto walikuwa na join university, wazazi walikuwa na wakati mgumu sana. Nilipatana na mzazi mmoja, sitaki niweze kuambia kitu ambacho niliweza kumsaidia. Nilimpata analia. Nilikuwa natoka hospitalini. Nikamuuliza, baba, shida ni gani? Kwa sababu si vizuri kupata mzazi analia. Akasema tulifanya mchango, pesa haikutosha. Nikapeleka mtoto wangu aweze kujoin Kisii University.
Sasa nimelipa karo vizuri, lakini sasa mtoto hana mahala pa kukaa. Nimeambiwa nilipe pesa za hostel, yani pesa za nyumba. Na nielewa mpenzi mtazamaji, hizi nyumba ambazo watoto wanaishi karibu na university. Aliambiwa alipe za semester mzima. Kaniambia kwamba amekosa kiasi fulani cha pesa. Nikazungumza na marafiki zangu kwa simu, tukaweza kumsaidia. So kipindi hichi wazazi ambao walikuwa wanaingia shuleni ama wazazi ambao walikuwa wanapeleka watoto wao shuleni waliteseka sana, mara kulipa karo. So Samidoh yeye anasema kwamba hizi pesa ni heri ziende zisaidie kulipa karo. Maybe kama mzazi atafanya mchango pale nyumbani ili mtoto wake aweze kupata elimu ya chuo kikuu, maybe afanye mchango aende kulipa hostel peke yake. Na nielewa mpenzi mtazamaji. Namba 3, Samidoh anasema kwamba hizi pesa zinaweza zikasaidia kuweza kuunda ajira kwa vijana. Angalia jinsi ambavyo vijana wa rika yangu hapa nje hatuna kazi. Mzazi aliuza shamba, akauza ng'ombe, akauza kuku, akauza kondoo, akauza mbuzi, akapeleka mtoto chuo kikuu, college, TVET, akiwa na imani kuwa akimaliza atapata kazi akuje kumsaidia angalau mzazi apoe. Lakini sasa unapata kwamba yule mtoto amekwisha hitimu, amekaa nje miaka miwili, mitatu, hamna kazi. Unapata kwamba vijana wengine wanapatwa na mawazo mpaka wanaingia kwenye pombe, wanaingia kwenye wizi, wanaingia kwenye uhalifu. So Samidoh yeye anasema kwamba hizi pesa ni angalau ziweze kuunda ajira, angalau tupunguze ukosefu wa kazi. Akasema kwamba hii pesa nyingi ambayo tunalipa hao waheshimiwa, hizi pesa ndizo zinawavimbisha. Wazo lako ni lipi mpenzi mtazamaji? Je, unaunga mkono hii hoja yake Samidoh au unasema kwamba wacha waheshimiwa waendelee kupokea kitita kikubwa cha pesa? Ama unasema kwamba hizo pesa ni nyingi wanapewa, wacha wapunguziwe ziende, zingine ziende kwa maendeleo? Niko na Wakenya wawili watatu, hizi ni comments. Aha. Akasema kwamba huyu anaitwa Karwimbo akasema kwamba president 100,000 na itangazwe mapema, mtu akitaka ajue salary mapema sana. Nasikia akasema kwamba ni heri raisi na viongozi waweze kupunguziwa mishahara kwa sababu hizi pesa ambazo wanalipwa ni nyingi. Honorable Senior Kelvin akasema kwamba how I wish you guys join hands with the likes of Babu Owino, Sifuna, Ndindi Nyoro. This country will be a better place to be. Amen. Huyu akasema kwamba hii hoja yako ni mzuri Bwana Samidoh. Sasa kitu kilioko, ungana na akina Babu Owino, Edwin Sifuna, Ndindi Nyoro muweze kulikomboa ili taifa letu la Kenya. Je, wewe unaunga mkono hii hoja ya kupunguza mishahara kwa MCAs, wabunge, magavana, maseneta pamoja na rais, au wewe unasema kwamba wacha waendelee kulipwa hizo pesa nyingi, Kenya itangoja, sio lazima tuweze kufanya maendeleo? Sema nasi, endelea kunisapoti. Mwenyezi Mungu tawabariki.